Naam, bunge la 11, mtazamaji, limelaumiwa pakubwa kutokana na kwa kutoa picha ya utovu wa maadili, huku Spika Justine Muturi akiwekwa katika mizani kuhusu jinsi anavyosimamia bunge hilo. Kwenye michango ya bunge mapema hii leo kulikuwa na mrejeleo kwenye mbinu za watangulizi wake Kenneth Marende pamoja na Francis Ole Kaparo. Sasa Francis Mtalaki anatuchambulia tofauti zilizopo kati ya maspika hao watatu na ni lipi Spika Justine Muturi anafaa kuiga.
Removal or dismissal shall be determined in accordance with the Constitution.
Tangia Justine Muturi kukalia kiti cha watangulizi wake Kenneth Marende na Francis Ole Kaparo, kiti hicho kimeonekana kuwa kiazi moto kupitia shutuma na lawama sio tu kutoka upande wa upinzani bali hata upande wa serikali. Yote ni kutokana na baadhi ya maamuzi aliyotoa.
Clause 23 be deleted, be amended as proposed by Honorable Chepkonga. As many of us opinion
Tukio hili la wabunge kukosa adabu bungeni na hata spika mwenyewe kurushiwa maji ni ishara tosha ya jinsi kuvalia kiatu cha spika wa bunge la 11 ni swala nzito.
which is that clause
Lakini japo Muturi amepata kulaumiwa na wengi, ni wazi kuwa mienendo ya wabunge hawa si sawa
Order.
na waheshimiwa waliotwikwa na Wakenya kiasi cha wengine kukubali kuwa ipo kasoro.
This house is all about disorder. You can listen when contributions are being made here, and you will find members heckling each other, never listening to the issues which are affecting this country.
If I was asked to name the difference between Marende and Honorable Speaker Muturi, I would say Marende was a great listener.
And in fact, I would be the first one, Madam Speaker, to acknowledge that in terms of contributing to that mess, I am as guilty as charged.
Ili kuthibitisha hilo, bunge la 10 chini ya Spika Kenneth Marende alikabiliwa na nyakati za kufanya maamuzi ya kijasiri yasiyoegemea upande wowote. Kwa mfano, wakati wa kutambua ni nani alifaa kuendesha shughuli za bunge nyakati za serikali ya mseto, waliokuwa wakinyemelea kiti hicho walikuwa ni Kalonzo Musyoka na Raila Odinga. Uamuzi wake aliwarambisha sakafu wote wawili na kuamua ni yeye atakayefanya hivyo. Marende pia atasifika kwa uamuzi wake wa kubatilisha uamuzi wa aliyekuwa rais kwa wakati huo Mwai Kibaki alipowachagua viongozi wanne wakuu kinyume cha katiba. Katika kipindi hiki, vurugu na sintofahamu ya wabunge kuchapana makonde haikuwepo. Francis Ole Kaparo wengi wanamtizama kama spika aliyekuwa na uwezo wa kutuliza hali na kutafuta ushauri pindi tu anapogundua huenda maji yakazidi unga, huku wengi wakimkumbuka kwa kupenda kusema nikimnukuu, "Oda, oda." Lakini mwaka 1997 wakati wa bajeti ya taifa ilipokuwa ikisomwa, taswira ilikuwa ni hii, taswira ambayo ni sawa na bunge la 11. Ni tabia na matukio ambayo yanazua swali, yani nani au ni nini kinachochangia kwa utovu wa maadili kwa waheshimiwa? Na je, wa kulaumiwa ni spika pekee kwa kukosa kutuliza hali au ni wabunge kila tunaposhuhudia sinema kama hii? Francis Mtalaki, KTN Leo.